Na hata County Commissioner wa Isiolo alizungumzia, tumekubaliana kwa hivi mambo manane katika resolution yetu. Ya kwanza tulisema lazima tutembeane, tuanze na Hadado, alafu tuwe tunaenda Merti. Tulipanga siku, nafikiri siku hiyo ilikuwa ni Jumamosi, ikatokea accident, vijana kutoka pande yetu wameharibu mashine. Sisi tulisema hata kama vijana wameharibu, hatuwezi kusimamisha mkutano wetu tuendelee, sababu tulikuwa tumepanga katika Hadado, lazima mkutano iendelee. Chochote ambaye imetokea kule damage ama hata fine, sisi tunakubali, lakini tukisema tu mkora ameharibu kitu na madhumuni yake ni kwamba kuharibu hiyo mkutano, na sisi tunakubali, hatutafika mahali mbali. Wenzangu wameongea hapa na hata County Commissioner wa Isiolo alizungumzia, tumekubaliana kwa hivi mambo manane katika resolution yetu. Ya kwanza tulisema lazima tutembeane, tuanze na Hadado, alafu tuwe tunaenda Merti. Tulipanga siku, nafikiri siku hiyo ilikuwa ni Jumamosi, ikatokea accident, vijana kutoka pande yetu wameharibu mashine. Sisi tulisema hata kama vijana wameharibu, hatuwezi kusimamisha mkutano wetu tuendelee, sababu tulikuwa tumepanga katika Hadado, lazima mkutano iendelee. Chochote ambaye imetokea kule damage ama hata fine, sisi tunakubali, lakini tukisema tu mkora ameharibu kitu na madhumuni yake ni kwamba kuharibu hiyo mkutano, na sisi tunakubali, hatutafika mahali mbali.
Moja. Na ya pili ni kwamba Mungu akitujalia, kuna wale muhimu sana katika hii mwelekeo ambaye hatuko na wao saa hii, vile tulisema high level meeting. Wafadhili tafadhali, vile mlisema political goodwill ni muhimu sana katika peacekeeping na kutafuta process ya kutafuta peace. Kwa hivyo sisi politicians ndio victim ya kwanza. Ulisikia Samburu MCA aliuliwa juzi, ilikuwa kwa media, si ndio? Mtu wa kwanza kuonekana katika wakati kuna vita yoyote ni MCA, kwa sababu hautakuwa na mali ya kujificha. Raia wanakuangalia wewe kama kiongozi ya pekee mwenye anaonekana. Kwa hivyo tukiona sisi tunayeshughulika na mambo ya huko mashinani hivi na tunawapigia simu, tunawaongelesha kila wakati, hatuwatafutii itilafu, tunatafuta suluhisho ambaye ina mitigate.
Wao kama gavana wa Isiolo na gavana wa Wajir na wabunge tuweze kuwaeleza yale tumekubaliana, na kwa sababu kuna yale ambayo labda wao wenyewe wanatakiwa kusaidia kutekeleza, tutawaeleza. Kwa hivyo tukikaa hapa muelewe ya kwamba viongozi wetu wa kisiasa wako pamoja na sisi na wanaunga mkono yale ambayo tutazungumza hapa, na pia wamepeana rasilimali ya serikali zao kuunga mkono kikao hiki. Juzi wakati Cabinet Secretary wa Interior Professor Kindiki alitembea pale Wajir kuzindua sub county ya Eldas South, alifanya kuuliza haya the peace process ya Wajir na Isiolo imefikia wapi, na akasema akamweleza Regional Commissioner kwamba angetaka kupata report kama process hiyo bado inaendelea.
Ambayo tunatoa sasa leo, after that resolutions, vile mwenzangu amesema, tuna brief sasa the political leaders Ndio tukuje sasa mkutano ingine. Na unakumbuka wale walikuwa huko Isiolo na Wajir Elders Peace Meeting ile ilifanyika katika Movenpick Hotel Westlands Nairobi, ilikuwa tarehe 11 August 2021. It was on 11th August 2021 ndio tulikuwa na hiyo mkutano pale. Na katika hiyo mkutano tulikuwa na resolutions zile ilisomwa, na resolution ya kwanza ilikuwa complete ceasefire from both sides to be adopted. Nafikiri tangu wakati huo si tumekuwa na ceasefire ama bado kulikuwa tangu 21 kumekuwa na issues zimetokea kidogo sana. Kwa hivyo kumekuwa na ceasefire na tunashukuru sana na napongeza hiyo resolution na tukaheshimu hiyo resolution. Then meetings with the communities in the affected areas, kulikuwa Adado na Merti walikuwa wakutane. Nafikiri walikutana, si ndio? Bado the community bado. So kama bado hawajakutana, nafikiri inatakikana tukutane kwa sababu ya hiyo resolutions ilikuwa wakati huo. Then form a committee to do assessment on the magnitude of the damages on both sides. Damages ile ilifanyika upande ya Isiolo na damages upande ya Adado. Ilikuwa na committee ile ya kuassess damage kiwango gani, because ninakumbuka the governors walikuwa wanasema kama imekuwa damage then they are going to wata repair, watalipa ile damages, ndio kama ni boreholes zilikuwa destroyed, iliharibiwa, watarekebisha hizo boreholes, ile damages yote ambayo imekuwa pale. Kwa hivyo hiyo kama haijakuwa, itabidi tu form hiyo committee ifanye hiyo assessment ya hiyo damages on both sides, kwa sababu lazima we must heal yale mambo yalifanyika mbaya, tutengeneze ndio tuweze ku move forward.
Ambaye bwana sisi pia aliongea hiyo ya kuleta viongozi, governors, senators na wengine wote pamoja na sisi. Hiyo pia hapa nimefurahi sana tuko na stakeholders wengine kama Interpeace na I'm sure there are also others. So tutashirikiana na tuone ya kwamba hiyo pia itatekelezwa. Lakini kitu muhimu sana na mimi ningependa ku emphasize ni ya kwamba haitakuwa na haja ya sisi kuja kwa mikutano kama hizi alafu tunapoteza kwa mfano 6 hours, 10 hours or even 12 hours, alafu tukitoka hapa hakuna kitu inafanyika.
Tumetereza na wakora ndio walifanya hiyo vitendo. Baada ya hiyo maneno ya kifo na uchomaji imejitokeza hapo, sisi watu wa Wajir West hatukunyamaza wala hatukuacha hiyo maneno. Tulifanya maombi nyingi wenzetu wa Borana, usalama ndio nzuri zaidi, kitu ya maana ile mambo imeharibika, wacha tutengeneze. Tumejaribu kufuatilia ile usalama ipatikane, lakini hatukupata na hajafanyika. Katika hii ajenda 10 hiyo hajafanyika hata moja, hajatendeka. All in all, ile sasa tunaomba ama tunauliza, hakuna Degodia anaweza ama Wajir West anaweza hamisha Borana, wala Borana anaweza hamisha Degodia. Jirani yetu Mwenyezi Mungu ndio ametutengenezea ili tukae mpaka sahihi na mpaka mwisho wa dunia tutakuwa jirani mema. Jirani mema sasa itakuja usalama ipatikane. Sisi tunauliza wenzetu, ile imetendeka imetendeka, wacha tujaribu kufanya square one sasa, usalama tupate na tuishi usalama na tufanye.